Wakulima kaunti ya Trans-Nzoia imepata mafunzo kuhusu kilimo cha mimea mbalimbali inayochukua muda mfupi shambani katika maonyesho ya kilimo iliyoandaliwa na shirika la KEPHIS. Hapa wakulima wamehimizwa kukumbatia kilimo cha mimea ambayo inachukua muda mfupi shambani kando na kukumbatia kilimo cha mahindi. Matthew Makanda ni waziri wa kilimo kaunti ya Bungoma.
Ni mambo ya enhancing diversification of agriculture technologies for food and nutritional security. Sisi kama wakulima ama washikadau ama stakeholders kwa mambo ya ukulima, tunaomba wakulima wetu waanze kudiversify the agricultural production. Jameni, najua kabisa watu wengi huku wanapanda mahindi mwezi wa tatu, mwezi wa nne, lakini wakivuna mahindi mwezi wa 11, mwezi wa 10 kama saa hii, mashamba mingi inakaa bure. Tunaanza kuomba wakulima wetu mwanze kupanda vyakula iko mbalimbali. Tumetembea kwa field, tumeona kuna sorghum, kuna millet, kuna mboga aina mingi, kuna sunflower, kuna viazi, kuna vyakula mingi, kuna soybeans, kuna groundnuts. Tafadhali muanze kupanda ile mimea. Na apart from that,
Kando na hayo, wakulima wamehimizwa kukumbatia kilimo cha matunda kama vile parachichi, michai pamoja na kahawa ili kujikimu kimaisha.
Pia tungependa kuomba wakulima wetu kwamba apart from just normal crop production, muangalie mambo ya cash crops. Hii eneo letu la North Rift na Bungoma na Western kwa jumla is very good for production of avocado. Tuko na coffee, tuko na tea especially around Mount Elgon na mambo mengine mingi kabisa. Tuko na sugarcane, mwanze kupanda hizo. And then apart from that, pia tuko na mambo ya kufuga ng'ombe ya maziwa, tuko na mambo ya kufuga ng'ombe ya nyama, tuko na mambo ya kufanya poultry farming ama kufuga kuku ya kutoa nyama na mayai. So bandu befe msaba nemuli penye muko, tafadhali muanze kufanya ukulima biashara.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa KEPHIS amewahakikishia wakulima kwamba tayari wamefanya utafiti wa mbegu ambazo zinastahimili hali mbaya ya anga, hatua ambayo itaimarisha kilimo nchini.
Vile mmeona kuna kitu tunaita climate change, hali ya anga imebadilika. Kuna mambo ambayo inatakikana hata sisi tufanye. Kuna mimea tulikuwa tunakuza lakini wakati huu inakuwa shida. Kwa hivyo KEPHIS imefanya kazi na watafiti na wale seed companies wako hapa. Tumepata kuna crops na varieties nyingi ambazo zinastahimili hali mbaya ya anga, zinakomaa haraka na zingine zinastahimili magonjwa, na tutaendelea kuwapatia those varieties. Tuna encourage watu watumie hizo varieties.
Vilevile, kamishna wa kaunti ndogo ya Kiminini amesema kwamba kaunti ya Trans-Nzoia ina uwezo wa kuimarika kilimo, ikizingatiwa kwamba mashirika mengi ya kilimo yako kwenye kaunti hii.
Sisi tunapanda mbegu Kitale, Trans-Nzoia ni home ama nyumbani ya all big institutions ya kilimo. We have ADC, we have Kenya Seed, we have Seed Company, we have Western Seed, we have all the giants and then KEPHIS. Na sisi kama watu wa Trans-Nzoia tunataka tuhakikishe tujue kwamba tuko na bahati sana tukiwa na hawa.
Nikiripoti kutoka kaunti ya Trans-Nzoia, jina langu ni George Etyang.
Dawo yami ayikholana.